الحوار الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم كما وعدتكم سابقا. إذا كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية.
لسان العربية.
لسان العربية.
لسان العربية.
العبارات القصيرة.
العبارات القصيرة.
العبارات القصيرة.
العبارات القصيرة.
سأزورك بعد غد.
سأزورك بعد غد.
سأزورك بعد غد.
سأزورك بعد غد.
أريد ثلاثة أمتار.
أريد ثلاثة أمتار.
أريد ثلاثة أمتار.
أريد ثلاثة أمتار.
سياسي بمعنى الكلمة.
سياسي بمعنى الكلمة.
سياسي بمعنى الكلمة.
سياسي بمعنى الكلمة.
لا أظن ذلك.
لا أظن ذلك.
لا أظن ذلك.
لا أظن ذلك.
كم يوما لبثت هناك؟
كم يوما لبثت هناك؟
كم يوما لبثت هناك؟
كم يوما لبثت هناك؟
لا يمكن.
لا يمكن.
لا يمكن.
لا يمكن.
أعجبني هذا القماش.
أعجبني هذا القماش.
أعجبني هذا القماش.
أعجبني هذا القماش.
من ذلك؟ من ذاك؟
من ذاك؟
من ذاك؟
من ذاك؟
هل اشتريت لي؟
هل اشتريت لي؟
هل اشتريت لي؟
هل اشتريت لي؟
كنت في الزفاف.
كنت في الزفاف.
كنت في الزفاف.
كنت في الزفاف.
سمعت رنين الهاتف.
سمعت رنين الهاتف.
لمن هو؟
لمن هو؟
سمعت رنين الهاتف.
سمعت رنين الهاتف.
لمن هو؟
لمن هو؟
تقدم.
تقدم.
أنا سآتي بعد قليل.
أنا سآتي بعد قليل.
تقدم.
تقدم.
أنا سآتي بعد قليل.
أنا سآتي بعد قليل.
طيب، درسنا لهذا اليوم إن شاء الله سيتبحر أي سيدور في مجال العبارات القصيرة أي الهامة أي الشائعة أكثرها استعمالا. Darsa yetu leo itazunguka insha Allah katika zile ibara al-ibaratu al-qasira, ibara fupi, sentence fulani ambazo hizi zote zina mchango mkubwa katika laha dawratun udhma, zina mchango mkubwa sana fi imkani at-talib ay al-mutaallim al-lugha al-arabiyya ala tahaddathiha biaqali au biayamin qalila, jua kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa siku chache. Na leo tutakuwa alhamdulillah tuna takriban ibara 12 ambazo tutaishi nazo. Kwa hiyo kullukum al-ibaratu al-qasira,
Al-ibaratu al-qasira, Ibara fupi.
ibara fupi. Saazuruka ba'da ghadin.
Saazuruka ba'da ghadin.
Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukatumia neno saazuruka, nitakutembelea wewe, baada ghadin, kesho kutwa. Baada ghadin, kesho kutwa. Kwa sababu ghadan kesho, baada ghadi, baada ya kesho ni kesho kutwa. Kwa hiyo sasa hapa asili kuna fi'lu inaitwa fi'lu zara, kutembelea. Tafahamiana hapo eh? Mudhari yake yazuru, anatembelea sehemu. Amri yake zur, tembelea. Zurni, mwambia mtu nitembelee. Zurni ghada, nitembelee kesho. Kwa mfano ni fi'lu amri zur, ni mimi. Zurna, tutembelee sisi. Tayari hapo inategemea. Kwa hiyo na maana saazuruka, yazuru, hii ni fi'lu mudhari. Kwa ukiweka azuru natembea, lakini ukiweka ile sini kwenye fi'lu mudhari huwa ina maana muda baadaye. Tayari kule kwa Kiingereza inaita future tense, muda baadaye. Kwa saazuruka, nitakutembelea wewe, ka wewe mwanamume. Ikiwa mwanamke, saazuruki, nitakutembelea. Tafahamiana hapo eh? Sasa katika Kiarabu kuna tofauti. Saazuruka, nitakutembelea wewe mwanamume, ka kisheria dhamiri ya anta eh? Wewe mwanamume ambao unaongea naye uelewe kwamba atakuwa ni anta ile ka. Lakini ikiwa mwanamke saazuruki, na kama utawaambia wawili nitakutembeleni, hii sini inaonyesha moja baadaye. Saa a ndo mimi, azuru mimi, kwa saazurukuma nitakutembeleni kama ni wawili. Tayari hapo eh? Saazuruka.
Rukuma. Kama wengi saazurukum, na kama wanawake watupu saazurukunna, nitakutembelea. Kwa hiyo idhan saazuruka, nitakutembelea baada ghadin, kesho kutwa. Pengine hili lilikuwa ni jawabu, kana jawaban min suali mata tazuruni, mata tazuruni, utanitembelea lini?
Tazuruni.
Utanitembelea siku gani? Mata tazuruni. Wallahi insha Allah saazuruka baada ghadin, nitakutembelea kesho kutwa insha Allah. Au saazuruka baada al-imtihani alwatani, nitakutembelea baada ya mtihani wa taifa, imtihani alwatani. Au saazuruka, nitakutembelea baada al-intikhabat, baada ya mambo ya uchaguzi. Intikhabat, chaguzi mbalimbali. Saazuruka baada al-intikhabat, nitakutembelea baada ya uchaguzi. Mafhumu? طيب سأزورك في الأسبوع المقبل، nitakutembelea wiki inayokuja huko. طيب كلكم أريد 3 أمتار.
أريد 3 أمتار.
أريد ثلاثة أمتار.
ما معنى هذه الجملة بالسواحلية؟ Inamaanisha nini hii sentence kwa lugha ya Kiswahili? Uridu inatoka fi'il arada, ametaka. Arada asili ya fi'il madhi, muda uliopita. Arada mudhari yake yuridu, anataka. Lakini ukisema kama ni mimi unasema u ndo mimi, uridu nataka. Lakini yu makadirio ni dhamiri ya huwa, hayupo mtu. Asili ya fi'il katika Kiarabu, asili ya kitendo ni muda uliopita, tofauti na lugha nyinginezo. Kwa arada ametaka, yuridu anataka, u nataka. Tayari hapo Amri yake arid, arid taka. Kama aqama yuqimu, aqim, simamisha swala, mfano aqim swala. Kwa arid irada, masdari ni irada tu, kutaka. Kwa hiyo sasa kama unataka kumwambia mtu uridu nataka, kwaweza kujieleza kwa kira uridu alqalama, mfano kwa dukani, uridu alkurkuma, nataka bizari, uridu qirfata, nataka mdalasini, hakadha. Kwa hiyo uridu thalathata amtari, nataka mita 3. Hapo hapo kwenye duka labda la vitambaa. Tayari hapo Upo kwenye duka la vitambaa unaulizwa unataka mita ngapi? Kam mitran, ikiwa moja mita inaitwa mitran. Kam mitran turid. Kam mitran turid, unataka mita ngapi? Unataka kununua kitambaa. Turidu. Kama mwanamke turidina, Kama mwanamke nini? Turidina. Kama unazungumza naye ni mwanamke turidina. Sasa katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti ya fi'il mudhari, kitendo endelevu, baina mwanamume na mwanamke. Ikiwa mwanamume kama wewe nakwambia tadhhabu, unakwenda. Kama mwanamke tadhhabina. Kama mwanamume taktubu, unaandika. Mwanamke taktubina. Kwa ina maana hapa kam mitra turid, unataka mita ngapi ya Nasr? Ajabu, uridu thalathata amtari ni wingi, jamu wa kalima, wingi wa neno mitru mita, mitrani mita mbili, tare amtar mita nyingi, jamu taksir. Kwa hiyo kam mitran turid, unataka mita ngapi? Kama mwanamke turidin, wanaweza kusema uridu thalathata amtar, uridu khamsata amtar, nataka mita 5, uridu mitraini faqat, nataka mita mbili tu. طيب كلكم سياسي بمعنى الكلمة.
سياسي بمعنى الكلمة.
سياسي بمعنى الكلمة.
فعندما نقول tukisema neno siyasiyun bimaana alkalima, mwanasiasa kindakindaki, yaani mtu kama kwenye siasa, huyo mwanasiasa kweli, si wa kubabaisha. Tushafahamiana hapo eh? Siyasiyun bimaana alkalima, mwanasiasa kindakindaki, yaani yule mwanasiasa hasa, si wa kupapasia, mwanasiasa si wa kuhakika, anaitwa siyasiyun bimaana alkalima. Ya Abdallah, a anta siyasiyun bimaana alkalima?
لا.
La, ana lastu siyasiyan bimaana alkalima, mimi si mwanasiasa kindakindaki. Tayari hapo eh? Tayib, wanaweza kuuliza mtu a anta siyasiyun, wewe ni mwanasiasa bimaana alkalima? La, la, ana lastu siyasiyan bimaana alkalima. Naam, ana siyasiyun bimaana alkalima, ana udhun min hizbi fulan, pengine mimi ni mwanachama tayari kwa chama fulani. Hakadha. Tayib, kullukum la adhunnu dhalik.
لا أظن ذلك.
لا أظن ذلك.
ما معنى هذه العبارة يا جماعة؟ نعم، ما يحاول؟
أنا.
Aiwa, madha tani?
Sifikirii hivyo.
Jamil. La adhunnu dhalika, sifikiri hivyo. Kuna jambo fulani pengine, la adhunnu dhalika, sifikiri hivyo. Au la arju dhalika, sitarajii hivyo. La arju dhalika, sitarajii hivyo. Mafhum? طيب، إذا فعندما نقول أريد 3 أمتار، عفوا، لا أظن ذلك، sidhani hivyo au sifikiri hivyo. طيب، كلكم كم يوما لبثت هناك؟
Kam yawman labithta hunak?
كم يوما لبثت هناك؟
طيب، ما معنى هذه العبارة؟ كم يوما، siku ngapi? يوما siku ngapi? Kam alistifhamia ile kam ya kuuliza maswali. Hizi kam ziko mbili katika lugha ya Kiarabu. Kuna kam alkhabariya, kam inakuja kutoa taarifa kwa maana ya kathra wuqu'i alfi'li, wingi wa kutokezea ile tukio. Kam hiyo ina dalili zake na ina taratibu zake, lakini kam istifhamia kama ya kuuliza swali. Kwa kam yauman, siku ngapi? Labithta hunak, umekaa huko. Fi'lu labitha, kullukum labitha,
لبث.
Labitha.
yalbathu.
يلبث.
Yalbathu.
Labitha amekaa sehemu, yalbathu anakaa. Annahum yawma yarawnaha lam yalbathu, tari yalbathu anakaa sehemu. Labitha amekaa sehemu. Kwa si filu sakana tu, sakana kuishi sehemu, lakini kuna filu pia au filu asha ameishi, lakini pia kuna filu labitha, labitha kwa tha, kwa the. Ukija sa labisa amevaa kwa tha, tha yalbathu anakaa sehemu. Ilbath kaa sehemu, labthun au lubthu, lubthun kukaa. Mafhumu? Kwa hiyo swali nauliza kama yauman labithta hunak, siku ngapi umekaa huko? Hunaka ismu ishara nayo fulani, jina la kuashiria maeneo ya mbali. Kuna huna hapa karibuni, hunaka au hunalika, zote zinatumika kuashiria kitu kilicho mazingira ya baidi, mbali. Kwa hiyo mfano, tasawwar annaka Nasir, anta dhahabta ila ahad min muhafadhati Tanzania. Mfano jalia kwamba Nasir umeenda mmoja katika mikoa ya Tanzania. Mathala zurta muhafadhata Morogoro, umetembelea mkoa wa Morogoro, si ndio? Kwa hiyo sasa fa ana as'aluka, kwa mimi nakuuliza kam yawman labithta hunalik, ay hunaka Morogoro, mal jawab, jawabu ni lipi? Naam, mal jawab? Naam, umekaa Morogoro, pengine kam yawman labithta hunak, siku ngapi umekaa huko? Naam, labithtu kwa utajibu labithtu, nimekaa pengine labda nini, yaumaini, siku ngapi?
Labith 2,
Mbili. Au kama unataka kusema pengine siku tano, khamsata ayyam, wingi wa masiku tutaleta wingi, ayyamu ndo masiku eh?
3,
Labithtu khamsata ayyam, nimekaa masiku, nimekaa siku tano. Kama labithtu yaumaini, nimekaa siku mbili. Labithtu khamsata ayyam, nimekaa siku ngapi?
5.
Tano. Tayeb. Kullukum la yumkinu,
لا يمكن.
La yumkinu.
la yumkinu kwa maana haiwezekani. Ukitaka kusema kitu la yumkinu, haiwezekani. La yumkinu, la yumkinu liyawm, leo ana haiwezekani. Hal yumkinu an tu'tiyani 5000? Je, inawezekana kunipa mimi 5000? La, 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 la yumkinu, haiwezekani. Tayari hapo eh. طيب كلكم أعجبني هذا القماش.
أعجبني هذا القماش.
A'jabani hadha al-qumash.
طيب أنت في محل أو في حانوت التسوق أو في حانوت الأقمشة، uko duka la vitambaa au uko sehemu ambayo vinauzwa vitambaa vile vya nguo eh? Sasa unasema ajabani, kimenipendezesha hadha alqumashu, kitambaa hiki. Kwa kuna neno linaitwa qumashun, ni kitambaa eh? Kwa Kiarabu. Ukienda dukani, bikam hadha alqumash, hichi kitambaa bei gani? Bikam mitra min hadha alqumash, mita bei gani ya kitambaa hichi? Bikam ndo tunaotumia kuulizia thamanu ashai, thamani ya bei eh? Bikam ndo bei gani? Sawa hapo eh?
Naam.
Bikam mitra, mita bei gani?
Min hadha alqumashi, ya kitambaa hiki. Mita bei gani? Bikamitra min hadha alqumash ya bai', ewe muuzaji. Kuna kam nastakhdimuha inda suali aladad. Kam tunaitumia wakati tunapoulizia idadi. Tufahamiana hapo, kam ngapi, lakini bikam bei gani, lithaman, kwa thamani. Inshallah tutakuja kuziona hizi zinaitwa adawatul istifham au mafatihul asila, zinaitwa vifunguzi vya maswali. Maneno yanatumika kutumika kuulizia swali. Inshallah kuna kijitabu inshallah karibuni tu tutakianza, kinaitwa Almiftahu au Asasu Lughati Alarabia Lilmubtadiin, foundation ya lugha ya Kiarabu kwa wenye kuanza. Inshallah kun mustaidda, jiandae bidhalika alkitab na bidhalika alkutayib, na ujitabu huo inshallah unaitwa vipi? Asasu Lughati Alarabia, foundation ya lugha ya Kiarabu lilmubtadiina, kwa wenye kuanza. Utakuja kuzikuta hizo insha Allah. Tayeb. Kwa hiyo neno kumashu kwa maana kitambaa. Bikamitra, mita bei gani? Min hadha alqumashi, ya kitambaa hiki. Lakini hapo pengine uko dukani unaangalia vitambaa. Aajaba, asili ya filu aajaba, kufurahishwa na jambo, kupendezeshwa. Kwa hiyo aajaba ni ndio kimenifurahisha mimi. Shafahamu, ukimwambia mtu aajaba ni kalamuka, maneno yako bwana amenifurahisha.
Kalamu.
Ajabani kalamuka, maneno yako yamefurahisha. Tafahamiana hapo eh? Tayeb. Kwa hiyo ajabani hadha alqumash, imenipendezesha mimi. Hadha ismu alishara, hadha alqumash, kitambaa hiki. Tayeb. Kullukum man dhak?
Man dhaka?
Dhaka ismu alishara lilmutawassit, ismu jina la kuashiria kwa kitu kilicho mazingira kati na kati. Unajua kuna khilafu baina ulamai lugha, kuna tofauti baina ya wanazuoni wa lugha. Hunaka alba'd yara anna al-isma al-ishara munqasimun au munqasimatun ila qismaini. Wako wanaona ismu al-ishara imegawanyika sehemu mbili, tushafahamiana. Hunaka ismu al-ishara au asma'u al-ishara lilqarib, kuashiria kuna majina kuashiria vitu vilivyo karibu, tushafahamiana hapo eh? Na ishara hizi ni hadha, hadhani, uwili na wingi wake haulai. Tushafahamiana. Kwa upande wa kuashiria kitu cha kiume, wako wanazuoni wanaosema kwamba kuna khilafu katika lugha. Wako wanaozungumza kwamba ismul ishara ziko aina mbili. Tutafahamiana. Kuna asmaul ishara lilqarib, kuna majina kuashiria vitu vilivyo karibu. Kwa mfano hadha, hiki kitu cha kiume, iwe kina akili hakina akili. Ukisema hadha rajulun, au ukisema na hata kama hakina akili, kikiwa kitu jina lina sifa ya kiume, hadha kitabun. Lakini hadhani unatumia hawa wawili kama ni watu, mfano hadhani muallimani au hadhani rajulani, hawa ni wanaume wawili tayari hapo. Na hata vitu visivyo akili, hadhani kitabani, cha msingi vyo vina sifa ya kiume tu. Lakini haulai ni ismu ishara inayotumika maalumu kwa binadamu kwa wingi. Mfano haulai muallimuna, haulai rijalun. Hii hutumii wingi wa vitu visivyo akili. Ukiwa unaviashiria, kwa mfano hivi ni vitabu, hutumii haulai. Haulai maalumu kwa binadamu, unatumia hadhihi. Kuna wakati hadhihi hii, hadhihi kutubun, usije ukasema haulai kutubu, itakuwa hawa vitabu. Hadhihi kutubun. Unapoashiria vitu vingi visivyo kwa, yani asiye kwa binadamu, unatumia hadhihi, hadhihi kutubun, hadhihi masajidun, hadhihi dafatirun, haya ni mabuku, hadhihi masajidu, hii ni misikiti, hadhihi quburun, haya ni makaburi. Huwezi ukaja ukasema haulai qubur. Na ukiona imetumika haulai kwa mazingira kama hayo, huwa kuna sababu maalum ya kilugha ambayo imetumika. Tufahamia? Sasa wako baadhi ya wanazuoni wanaona ismul ishara ziko mpaka aina tatu, inategemea na huu ugawanyaji huu umekuja kwa sababu ya almusharu ilaihi, kile kinachoashiriwa. Almusharu ilaihi, kwa sababu kinachoashiriwa kina mazingira, kinaweza kuwa kiko karibu, kuna mazingira kitakuwa kiko mutawassit, Maeneo ya kati na kati, wako waliosema mpaka ziko aina tatu, wamezingatia na mutawassit, na wako waliosema kuna baidi. Baidi wako wengine wanazigawanya, kuna kitu aidha kiwe karibu au kiko baidi, kilicho kati na kati jumla kwamba kiko mbali. Sasa wale waliosema aina mbili kwa sahihi mutawassit wanaichanganya katika baidi moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hii dhaka ukajiuliza inatoka wapi? Dhaka ni ismul ishara ya kitu mutawassit, yaani dhaka manake yule pale. Kwa wao wanazingatia kuna yule kule na yule pale na huyu hapa. Tunafahamiana hapo? Kwa ukisema dhaka muallimun, yule pale ni mwalimu kwa hali ya kike. Man dhak, yule pale na dhaka muallimi, yule pale ni mwalimu wangu. Tunafahamiana hapo eh? Dhaka muallimi, dhaka ustadhi, yule pale ni mwalimu wangu. Tafahamiana? Sasa akiwa kitu kiko mazingira ya tika, wako wanaitumia tika eh? Tika, tika yule pale mwanamke, tika ukhti, yule pale dada yangu. Mantik, tika ukhti, tari tika ukhti, yule pale ni dada yangu. Kwa hizo ismu ishara zipo, lakini mashuhuri zimezoea mara nyingi kusomeshwa zile hadha, hadhani, haulai kwa upande wa kike, hadhihi huyu mwanamke au cha kike, hatani uwili wa kike, wingi ndio ule ule haula kwa binadamu. Tafahamiana. Lakini na vitu ismu ishara za mbali zipo, kuna dhalika yule kule, dhalika ustadhu yule kule ni mwalimu tayari. Dhalika uwili wake ulaika, si ndio? Ulaika muallimuna, wale kule ni walimu wengi, si ndio? Lakini sasa kama tulivyosema kwamba hapo pana ikhtilafu ya wanalugha tayari hapo. Wapo waliozigawanya katika aina mbili, kuna kuashiria kitu kilicho karibu na mbali. Waliosema aina mbili maanake ile ya mutawassit ya kati na kati wamekichukulia kwa nayo ni jumla ya baidi mbali, kwa haja tena mbali, isipokuwa katika ugawanyaji tu na kuzingatia na kwa mujibu wanavyoamini wao. Tafahamiana hapo eh? Tayib, kwa hiyo mandhaka nani yule pale mwanamme tayari, dhaka tabibun, yule ni daktari. Dhaka muhandisun, yule pale ni injinia. Tayib, kullukum hal ishtaraita li,
هل اشتريت لي؟
je, umeninunulia mimi? Kuna mtu umetalabta shay'an min shakhsi fulani, umeagizishia jambo kwa mtu fulani. Hali kwa maana hal, je, hal je, ishtaraita, umenunua li kwa ajili yangu, ndo kwa Kiswahili kifupi, hal ishtaraita li, je, umeninunulia mimi? Mfano unaweza ukajaza hal ishtaraita li samakan, je, umeninunulia samaki? Naam, ishtaraitu lak. Kama maana swali likiulizwa kwa hali na moja, naam, ndiyo, naam, ishtaraitu laka, nimekununulia. Kama mwanamume, kama mwanamke laki, inategemea. Tafahamiana hapo eh? Naam, ishtaraitu lak. Ya Sheikh Nasr, hal ishtaraita li hatifan, je, umeninunulia simu?
نعم. لا.
La, mashtaraitu lak. La, ukikataa unasema la, hapana. Mashtaraitu, mashtaraitu lak, mashtaraitu lak hatifan, sijakununulia simu. Tayib. Kullukum kuntu fi zifafi,
كنت في الزفاف.
كنت في الزفاف.
nilikuwa harusini. Zifaf, harusi. Kwa tusizoelele neno ursu tu mashuhuri tulilolizoea, tafahamiana. Unaweza kuntu fi haflati, au mara nyingine unaweza ukaongezea neno haflatu. Ile hafla ni sherehe maana yake. Haflatu zifaf, kuntu fi haflati zifafi, nilikuwa harusini. Kuntu fi haflati al-ursi, tumezoea neno ursi, lakini kuna neno pia linaitwa zifaf. Kuntu fi haflati azifaf, nilikuwa katika sherehe ya harusi. Hakadha. Tayib. Ya Sheikh Kombo, aina kunta bilams, jana ulikuwa wapi?
بالأمس كنت هناك في الجزيرة الأخرى.
Naam. Inshallah kuntu fi jazirati Tumbatu. Jamil. Tayib. Lakum sami'tu ranin alhatifi.
سمعت رنين الهاتف.
سمعت رنين الهاتف.
Nimesikia mlio wa simu. Ranin.
Alhatif mlio wa simu. Tayari hapo ukitaka kusema simu imeita, ndo sisi tunatumia imelia, ingawa simu hailii kama binadamu. Kuna filu inaitwa ranna. Ranna ni vitu ambavyo vinatoa sauti. Ranna, ranna aljaras, mfano Sheikh Kombo, ranna aljaras, kengele imelia. Mfano kule wapi shuleni, lil istiraha, kengele ya recess, mapumziko yanaitwa istiraha, eh? Maana ile recess mapumziko, lil istiraha, kengele ya recess, istiraha masdari ya mapumziko, eh? Lil istiraha. Ranna, hal ranna aljaras lil istiraha? Kengele ya recess imelia? Naam, ranna aljaras. Tayari hapo tawilan, imelia muda mrefu, tawila, eh? Tayib, lil istiraha. Ranna tayari yarinnu, mudhari yake hiyo filu, eh? Ranna jaras ndo kengele tayari hapo, eh? Kwa hiyo ranna yarinnu, kitu kinalia kama simu. Yarinnu alhatif, simu inaita. Shafahamiana hapo, eh? Tayari ranna yarinnu, na masdari yake raninu, ndo ule uliaji wa simu ule muito wa simu, hata wasaa unaitwa raninun kwa Kiarabu. Na kwa sababu nyuma tulisoma masdari, sheria za filu ambazo zinaonesha dalla ala sauti, zinaonesha juu sauti ya kitu, uzani wake aidha wa masdar utakuwa fa'ilun au fu'alun. Shafahamiana hapo, eh? Kwa hiyo yarinnu alhatif tayari ranin alhatif, kwa sababu kwa huwa anasema katika sentence sami'tu, nimesikia, ranin alhatif, muito au mlio wa simu. Liman hu, ni ya nani hiyo? Liman hu, man nani? Ukiweka liman, ile lamu ya harfu ya jari inaona milkia. Miongoni mwa maana za harfu ya jari ambayo inaitwa alamu, kuonesha milkia, umiliki wa kitu. Tutafahamiana, harfu za jari zina maana nyingi, zina maana nyingine takriban 21. Hii mfano alamu, inshallah tutakuja kuona katika darsa ya nahau katika kitabu kinachoitwa Hadijatu Tullabi, zawadi ya wanafunzi ila ilmi nahawi. Tutakwenda kuzifafanua inshallah harfu za jari zina maana zaidi ya moja. Kwa mfano min, fi ina maana zaidi ya moja. Unaweza ukaikuta maeneo ukasema hapa makosa, kumbe sio makosa, imetumika kwa maana nyingine. Tutafahamiana hapo, eh? Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu unaweza kusema kwamba jitu bisamaki, mfano nimekuja na samaki. Tayari hapo, eh? Maana yake jitu maa samaki, au unaweza kusema kwa maana ya tafsiri ya maa. Tayari, na hata kwenye Qur'ani zinatumika sana hizi. Tayari hapo, eh? Kwa ina maana tukizungumza samitu ranina alhatif, tumesikia mlio wa simu. Liman hu, ni ya nani hiyo simu? Huwa li, ni yangu hiyo. Pengine mtu mwenyewe alikuwa yuko mbali, si ndio? Huwa hiyo simu, huwa li, ni yangu mimi. Tayari huwa lak, ni yako, li yangu mimi, lak yako. Kama mwanamke lak. La adri wallah, sijui. La a'rif, la adri, sijui. Tafahamiana? La adri, sijui. Tayari hapo, eh? Kwa huwa limuallim, hiyo ni ya mwalimu. Tayib, kullukum taqaddam, ana saati ba'da qalil.
تقدم أنا سآتي بعد قليل.
تقدم أنا سآتي بعد قليل.
تقدم، ما معنى فعل تقدم؟ هذا لا شك أنه فعل مضارع، عفوا فعل أمر، فعل أمر يا فعل تقدم. ما معنى تقدم؟ Ametangulia. Taqaddama ametangulia, eh? Asili ya fi'lu. Mudhari yake nini? Uzani wa tafaala, si ndio? Taqaddama yataqaddamu, anatangulia. Yataqaddamu, anatangulia. Amri yake nini? Kumwambia mtu taqaddam, tangulia. Taqaddam. Kama mwanamke taqaddami. Kwa sababu pia kuna utofauti wa kuamrisha mwanamume na mwanamke katika lugha ya Kiarabu, eh? Mwanamume anaambiwa idhhab, nenda. Kwa mfano idhhab ila Firauna, kama kisa cha Musa. Lakini mwanamke idhhabi, ijlis, ka ijlisi, ka mwanamke. Kwa hiyo ina maana hapa taqaddam, tangulia. Kama mwanamke taqaddami ya Aisha mathalan, Tafahamiana hapo eh?
Naam.
Kwa hiyo taqaddam, tangulia, ana saati, mimi nitakuja, baada ya qalili, baadaye kidogo tu. Tafahamiana, baada ya qalili, baadaye kidogo tu, sio muda mrefu nitakuja.
Kidogo tu.
Tafahamiana, taqaddam. Taqaddam anta, wewe tangulia. Sawa, unaweza ukaweka anta kwa njia ya taukidi tu kutilia mkazo. Taqaddam, taqaddam anta. Mfano Sheikh Kombo labda unaambia tuzetu mjini, ambia taqaddam anta, tangulia, au wewe tangulia, ana saati, mimi nitakuja baada qalili, baadaye kidogo eh. Kuna baada qalili na kabla qalili, kwa maneno hayo kamata hayo vizuri. Kabla qalili, kabla kidogo, yani maana yake, lakini baada qalili, baadaye kidogo. Tufahamiana hapo eh.
Naam.
Saashrabu shaya baada qalili, nitakunywa chai baadaye kidogo inshallah. Hakadha. Kwa saati inatokana na filu ata. Kuna filu amekuja jamani, si lazima jaa. Ata amekuja, yati anakuja. Ushaiona hiyo amri yake, iti njoo. Tafahamiana tayari. Kwa hivyo ata, kwa hiyo yaati anakuja. Ukiwa yani ukiwa wewe ni wewe unasema ati nakuja. Ukiweka sini kwenye fi'il mudhari saati, ndo kama ile kule shule tunaita future, muda baadaye si. Unaposema saaktubu nitaandika, saajlisu nitakaa, saadhhabu nitakwenda. Kwa hiyo saati nitakuja, baada qalili, baadaye kidogo. Mafhumu? Kwa hiyo hiyo ndio darasa yetu ya leo. Kwa turejee tu kwa fupi, kumbuka leo tulikuwa tuko baadhi ya ibara fulani. Ibara hizi natakiwa uzikariri barabara uweze kuzitumia katika mazungumzo yako. Ya kwanza tumesema saazuruka baada ghadi, nitakutembelea kesho kutwa. Tumeifafanua fi'lu zara, kutembelea sehemu. Kama mwanamke saazuruki tumesema. Kadhalika uridu thalathata amtari, nataka mita 3. Wingi wa neno mitru, mita ikiwa moja ya kitu kama ya kitambaa au ya daftari. Siasiyun bimaana alkalima, mwanasiasa kindakindaki tayari hapo, maana kama mwanasiasa sio kubahatisha na mambo yake hasa siasa hiyo. Inawezekana hiyo dini iko nyuma kuliko siasa. Tunafahamiana? Tayib, la adhunnu dhalika, sidhani hivyo, sifikiri hivyo. La adhunnu dhalika annani saakun hunaka, sifikiri kwamba nitakuwepo huko. Tayib, kam yawman labithta hunaka, siku ngapi umekaa? Tutafahamiana kwa fi'lu labitha yalbathu, tukasema mudhari yake, si ndio? Yal kadhalika hunaka huko labithtu yaumaini, nimekaa siku mbili. Labithtu thalathata ayyam, labithtu usbu'an, nimekaa hata wiki moja, hakadha. Tayari hapo kama kile kisa katika Suratul Bakara, yule Uzair, yule jamaa aliyefishwa miaka 100 na punda yake, akaulizwa kam labithta yauma au kam yauman labithta au kam labithta, umekaa muda gani? Anasema labithtu yauman au baadha yaumi, nimekaa siku moja au nusu siku. Miaka 100 kashakufa, yeye anasema siku moja. Tayari hapo kama ni ushahidi unaonyesha swali la ufufuo liko siku ya Kiyama. Ikiwa Uzair kafufuliwa na punda yake, basi na ufufuo upo. Kuna dalili zinazoashiria ufufuo upo, japo makafiri wanakataa. Moja, kulala na kuamka. Ukilala ushakufa, mapenzi ya Mungu tu kurejeshea roho, na wengine ndio wanapoamka roho hazimo, ya hiyo kwa ushakufa. Kwa hiyo kama umekufa na ukafufuka, bila shaka na ufufuo tutakufa, sina kuna siku tutafufuliwa. Kwa hiyo kwa ajaba kadhalika la yumkinu, haiwezekani. Ajabani hadha alqumashu, imenipendezesha kitambaa hiki. Kwa hiyo kaida ibara hapa unataka uwe mchokozi zaidi, maanake wewe usitunge ibara hivyo, tafuta neno jingine. Ajabani hadha alkutayibu, umenipendezesha ujitabu huu. Kuna kitu kinaitwa tasghir, udogoshi katika lugha. Tasghir ina malengo yanafika 10 unapodogosha jambo katika lugha ya Kiarabu. Unaweza kudogosha jambo kwa taadhim, kukitukuza kitu, kwa tahbibi, kukipenda. Kwa mfano ibnu, mtoto, bunayya, kitoto. Luqman alimwambia mwana ya bunayya, ewe kitoto changu. Haimaanishi kwamba alikuwa ndo kitoto kidogo, mtu mkubwa mwenye kujielewa, lakini inaitwa tasghir. Tayari. Kwa hiyo ina maana hapo kisa kitabun tumepita kwa sheria katika darasa la safa. Kitabu kitakusa kutayibu, kujitabu udogo, pengine sio kwa maana pengine labda udogo sana, lakini una faida nzuri nzuri, ujitabu tu kwa kuwa umeupenda kutayibu.
Kwa unaweza kusema ajabani hadha alkutayibu, umenipendezesha huu kitabu. Fihi adhkarun wa ad'iyatun mustajaba, ndani yake una adhkari na dua zinazojibiwa mara moja. Tayari hadha alkutayibu, hadha alkutayib, ajabani hadha alkutayib, ajabani kalam, ajabani hifdhuka alquran, umenipendeza mimi kuhifadhi kwako Quran. Ajabani takallumuka lugha alarabiyya, umenipendeza mimi kuongea kwako lugha ya Kiarabu. Hakadha. Tayib. Kadhalika tukaona kuna man dhaka, nani yule, yule pale, dhaka akhi, dhaka ammi, yule ni ami yangu, dhaka khali ni mjomba wangu, hakadha. Dhaka sadiqi, yule pale ni rafiki yangu. Kadhalika hal ishtaraita li, je, umeninunulia mimi? Unaomuuliza kama ni mwanamume ishtaraita, kama mwanamke hal ishtaraiti. Tayari hapo inategemea mafhumu. Tasema kama ndio na mishtaraitu lak, la mashtaraitu lak shay, sijakununulia chochote. Kadhalika kuntu fi zifafi, nilikuwa harusini. Harusi inaitwa fi zifaf au haflatu zifaf, nimesema haflatu azifafi au inaitwa haflatu, maana hii hafla sherehe kwa Kiswahili, haflatul ursi. Tayari hapo. Aina kunta bil ams, jana ulikuwepo wapi? Wallahi kuntu fil urs, kuntu fi haflati zifaf. Ain wapi? Fi daraja bovu au vipi? Fi Amani, fi Mahonda, fi Jumbi, fi jazirati al-Khadra, hakadha. Tayib. Kadhalika sami'tu ranina al-hatifi, nimesikia mlio wa simu, uhitaji wa simu ule. Liman huwa, ni ya nani hiyo simu? Wali ni yangu mimi. La adri, sijui. Adhunnu li ustadh, adhunnuhu li ustadh, nadhania hiyo ni ya mwalimu. Hakadha. Kadhalika taqaddam, tangulia. Ana saati, mimi nitakuja baada kalili, baadaye kidogo. Idhan hadha huwa khitamu darsina lihadha alyawm. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Labudda illa yasauni labudda illa an ashkurakum ghayat ash-shukri, bal nashkuru jamia almutabi'ina walmustami'ina lihadhihi alqanati khilal hadhihi ad-durus أينما كانوا في العالم شرقا أو غربا جنوبا أو شمالا، وحتى لو كانوا في بعض محافظات تنزانيا وفي داخل تنزانيا وخارج تنزانيا، نشكرهم جميعا لحسن استماعهم وتعاونهم معنا خلال هذه القناة المشهورة. ودمتم طيبين، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وإلى اللقاء في الأسبوع المقبل أي القادم إن شاء.